Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yardahu. Wassalatu wassalamu ala khairil anami Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutuwezesha tena kukutana hapa kujifunza dini yetu na kufikishiana yale ambayo tunaamini ni ya haki, ni ya ukweli, na kuendelea kujifunza sifa zake Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa tukimjua Mwenyezi Mungu vilivyo tutamuheshimu na tutamwabudu na tutamuokopa kama gisi Allah alivyotuumba si wanadamu. Ukimjua mtu gisi alivyo, ima utamuheshimu au utamdharau. Baada ya kumjua sawa sawa gisi huyu kiumbe yuko hivi na vile, kule kumjua kutakufanya ima umuheshimu au muokope au umpende au umchukie. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ukimjua lazima utampenda na lazima utamuheshimu na lazima utamwabudu vilivyo na lazima utamuokopa subhanahu wa ta'ala. Watu wengi walipotea kwa kutokufahamu sifa zake Allah au kwa kutokuheshimu yale ambayo Allah ameyasema ndani ya Qur'ani na yale ambayo mtume wake ametufunza kwenye sunna ambazo zimethibiti. Walipopinga hayo wakawa wamepotea, wakaleta fikra zao na maneno yao ambayo Allah hakuyasema. Leo tutasoma sifa moja ambayo katika sifa ambazo vikundi vilivyopotea vilipotea kwenye sifa hii. Allah ametaja sifa nyingi. Hii itakuwa ni sifa ya mwisho kwenye kitabu hichi ambacho Sheikh wetu ameandika, alafu tutaingia kwenye kipengele kingine siku zingine inshallah taala. Allah amethibitisha Qur'ani kwamba yeye anateremka, na maneno ni muhimu kuyafahamu, sababu ndio itikadi ahli sunna wal jamaa. Wale ambao wanapinga sifa za Mwenyezi Mungu wale watuhusu sisi kabisa, lakini tutawajibu, tuwafanyia radi au tutawaacha hivyo hivyo. Sasa Allah katika sifa zake ni sifatun nuzuli. Anasema shekhe wetu wa kitabu hichi, wanashhadu anna Allah yanzilu fi duja kama qalahu almab'uth bilhaqqi Ahmadu. Tunashahidia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anateremka usiku kama alivyosema haya ya kuteremka yule aliyetumwa kwa ukweli, naye ni Muhammad alayhi salatu wassalam. Unasikia kwa anatupeleka haya maneno kwamba Allah anateremka, hakuyatunga ushekhe, anasema kama qalahu almab'uth, kama alivyosema haya yule aliyetumwa na Allah azza wa jalla, alitumwa bilhaqi, alitumwa na ukweli, naye ni Ahmadu. Kwa hiyo itikadi kujua kwamba Allah anateremka ni itikadi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja, Mtume kaitaja. Kwa hiyo hawa maulama waliotangulia wametuletea yale yale ambayo Allah alitaja kwa njia nyepesi ili tuweze kuyafahamu na kuishi vizuri. Kwa hiyo katika sunna imethibiti hadithi ya Abu Huraira, ushahidi kwamba Allah anateremka. Anasema qala Rasulullah alayhi salatu wassalam, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla laylatin hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir. Anateremka Allah subhanahu wa ta'ala Mola wetu kila usiku inapobakia kipande cha tatu cha mwisho cha usiku, maanake kabla alfajiri kwa muda mchache, Allah subhanahu wa ta'ala anateremka ila samai dunia, kwenye mbingu ya dunia, na anasema man yad'uni fastajiba la, nani anataka kuniomba dua ni mjibu. Na afu anasema tena waman yasaluni fa'utiyahu, nani anacha kuomba nimpe. Waman yastaghfiruni faghfira lahu, nani anataka kuomba msamaha nimsamehe. Aya yanaendelea mpaka alfajiri na chomoza. Hii ni hadithi ambayo imethibiti kwenye Bukhari na Muslim, na sisi ahlu sunna hadithi ikitajwa kwenye Bukhari tunaikubali. Wale kumtukana Bukhari, Mashia na Makadiana wengine hawatuhusu sisi. Sisi ni itikadi yetu sisi hii, na leo tunapigania si itikadi kwamba Bukhari kama kapokea hadithi, ahlu sunna wote wamekubaliana kwamba ambayo imepokelewa na Bukhari ni sawa, ifanyie kazi, na ambayo imepokelewa na Muslimu vile vile ni sawa. Kwa hiyo hadithi imepokelewa na wote wawili, Bukhari na Muslim, kwamba Allah anateremka. Sasa ni wajibu wetu sisi kuamini hivi hivi ilivyosemwa.
Tofauti yetu sisi Ahlu Sunna na wale waliopotea, sisi Ahlu Sunna tunafuata yale ambayo Allah amesema bila kuyabadili, na yale ambayo Mtume akasema bila kuyabadili. Anasema anateremka, tunasema anateremka, lakini sisi hatufanyi nini? Hatumfananishi Allah na viumbe vyake. Hatusemi Allah anateremka hivi, hatuoneshi hiyo mfano, lakini tunasema anateremka. Amesema kwa hivyo kwa lugha ya Kiarabu, yanzilu rabbuna, Mola wetu anateremka. Na kuteremka mkiarabu ni kutoka juu kuja chini, kutoka sehemu ya juu ndio kuteremka. Na huu ni ushahidi kwamba Allah yuko juu, hayuko kila fasi. Hii imetumiwa kama ushahidi kwamba Allah azza wa jalla hayuko fasi yote kama walivyotaja waliopotea, yuko juu kwenye mbingu yake, afu anateremka kama hii hadithi imezungumza. Tulichokatazwa sisi Ahlu Sunna kwamba tusifananishi anateremka vipi, ili swala halijuzu katika itikadi yetu. Wale waliopotea walitaka wafananishe, wakasema Mwenyezi Mungu hawezi akateremka. Atateremka aje? Na si wanadamu huwa tunateremka, ili sifa haikubaliki kwa Allah, wakapotea. Lakini itikadi ya Ahlus Sunna ni kuamini kwamba Allah anateremka kwa hali ambayo inalingana na utukufu wake yeye. Tunaishia hapo, ndio itikadi ya Ahlus Sunna kwamba Allah anateremka. Ukiuliza umekosea. Itikadi tunaambiwa wala yajuzu li ahadin an yatasawwara kaifa yanzilu, haimjuzii yoyote yule katika Ahlus Sunna kuimagine Allah anateremka vipi, haimjuzii. Unasikia itikadi yetu inakupa utulivu wa nafsi. Usijikalifishi mambo ambayo kuamrishwa, usileti mambo ambayo kufundishwa. Ahlu Sunni ambaye ni salafi anafuata Qur'an na Sunna kupitia fahamu ya maswahaba, haimjuzi kuimagine, kufikiria Allah anateremka vipi. Lakini shughuli yako ni nini? Wa innama yajibu al-imanu biduni tasawurin wa irsali al-aqli wal fikri fi tasawwur al-kayfiyya. Ni lazima uamini kama anateremka bila kufikiria anateremka vipi. Uzuri wa itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa inakupa utulivu wa nafsi, usisumbuki. Ni wajibu uamini kwamba Allah anateremka kama hii hadithi ilivyozungumza, bila kuwaza anateremka vipi. Sasa hapo ndio tunatajwa waliopotea, watu wasoma dunia wanakuletea falsafa zao. Itawezekanaje hii hadithi iwe sawa hii bana? Hii hadithi haikubaliwi. Kwa nini bana haikubaliwi? Hapa Burundi hivi ni saa 1, kule Amerika ni adhuhuri hivi ni saa 7 ya mchana. Sasa ukikifika saa 10 hiyo ya asubuhi yenyewe ndio mnasema nateremka. Kule ni saa 1 ya usiku. Sasa atateremka mpaka wanamkosea Allah adabu, wanasema kazi yake atakuwa ni kuteremka teremka. Maka huku kwa sababu gani wamejitia ambao hayawahusu? Allah aliyeumba dunia akafanya nyakati tofauti ndio amesema nateremka. Sasa wewe hayakuhusu kwamba Amerika ni mchana huku ni usiku. Kinachokuhusu ni kipi? Ikifika zile saa za saa 10 ya usiku, anasema kwa hii hadithi, man yaduuni fastajiba lahu, nani ana dua yake aniombe nimpe? Hilo ndio la kushughulikia wewe. Kwenye ni saa 9 ya usiku kwenye nchi yako, amka hizo saa, usijali mwenye yuko Kanada, yuko Ufaransa, yeye kule ni saa ngapi, hayakuhusu hayo. Hivyo ndio Ahlus Sunna walivyo. Wewe kinachokuhusu ni zile saa unazichunga. Bana, saa 9 ya usiku, saa 10 na saa 9 na nusu nina makosa niyafanya, nina dua naitaka, nina msamaha na uhitaji. Unaamka, unatawadha, kama utasali sunna, utasali witri, unamlilia Allah tabaraka wa taala ili aweze kukusamehe. Salafi anafanyaga hivyo, ya shughuliki atateremka aje bana, na huku ni saa 10 na nchi zingine sio saa 10, nchi zingine ni hivi ni hivi. Aliyeumba dunia akaumba na hizi nyakati, ndio kasema yanzilu, anateremka yeye kutoka juu, anafika kwenye mbingu ya dunia, anasema nani mwenye dua yake? Unalala mpaka jua linachomoza, unakalia ubishi, unashindwa kuamka nyakati takatifu ili usamehewe, unapotea hivyo. So, sisi Ahlu Sunna wajibu wetu ni kuamini haya maneno bila kujaribu kubadili au kuleta fikra zingine, ila kuwa tunachunga zile saa ambazo tunaona ndio kipande cha tatu kimebaki cha usiku. Unaamka, unasali, unamlilia Allah kwa shida zako unazozihitaji. Usilili mwanadamu akupa ahadi ya saa 10 ya usiku, atakupa milioni 1, utafika pale saa 9. Utakaa pale no, utakaa mbele ya mlango, hata kama nafika hapo unikosha na gari yangu, utakosha. Lakini Allah anakuambia, hii hadithi inakutajia hizi saa Allah anateremka na anasema Nani wa kuomba ni mjibu? Nani ana shida nimpe? Nani mwenye dhambi nimsamehe? Na madhambi tumejaa nayo, yametujaa. Sasa unaamka zile nyakati ili upate hii. Wewe ni sunni, achana na fikra za mashia na wasoma vizungu matematiki yao kwamba hesabu zinasema hivi, haiwezekani aiteremke huku na kule pako hivi, ndio wakapotea hivyo kwa ujinga wao. Yes, ahlu sunna wajibu wetu wa innama yajibu al-imanu biduni tasawurin, ni lazima uamini kwamba Allah anateremka bila ku imagine anateremka vipi. Sio kazi yako wewe. So ukiwa sunni unakuwa na utulivu wa nafsi, hauna wasiwasi. Waliopotea, ufupi tusirepezi sana, huenda leo itakuwa fursa ya muulizo. Shekhe alijibu masuala ya maamuma inshallah, sababu tumesha sasa salatu isha, labda hatuna haraka, wenyewe wamekaa hapa kwa kuwa wanataka wapate faida inshallah. Sasa wale waliopotea, kuna makundi yalipotea. Haya makundi mnayasikia majina yake hapa tu, mnajua watu wengi wanajua Shia, sijui Qadiani. Kuna makundi wakina Jahamia, Mu'tazila, Ashaira wa Kullabia, ni watu walipotea kwenye sifa za Mwenyezi Mungu. Kwa kifupi tunawaambia baadhi yao walifanyaje? Wanawaambia Allah amesema anateremka, wasema hapana, Allah hateremki. Sasa hii kuteremka maana yake nini? Hii ni lugha ya Kiarabu. Yanzilu rabbuna, Mola wetu anateremka. Nazala ni kutoka juu kuja sehemu ya chini, ndio maana ya kuteremka. Sasa wenyewe wanajifanya kama wamefahamu zaidi ya maswahaba, wamefahamu zaidi ya mtume, wasema hapa kuteremka maana yake ni amri yake ndio inateremka, sio yeye. Sa amri ya Allah ndio yeye anasema yanzilu rabbuna, Mola wetu anateremka. Rabbuna, yote mnajua maana ya rabbuna, rabbana atina fid dunya hasana, rabbuna sio maana ya rabbuna. Unajua maana ya rabbuna, rabbi, rabbuhu, maneno ambayo yanazungumzwa sana katika dua. Sasa amesema yanzilu, yanzilu maana anateremka, rabbuna ni Mola wetu. Sasa wanasema sio yeye mwenye kuteremka, ni amri yake. Wakina Jahamia wengine wanasema hapana, si yeye kuteremka, ni thawabu zake ndio zinateremka. Wengine hapana. Sasa wanabadili maana ya maneno yake Rasulullah, wanaacha maneno yao wenyewe. Hivi ndio walivyopotea makundi yalipotea. Ukiwaambia hizi hadithi wanasema kwa sababu hadithi imethibiti au aya, mtu hakuna aya dhaifu hata hii kwa hadithi watakwambia hii ni dhaifu bwana, lakini aya zinapozungumza kwamba Allah anafanya hivi, wenyewe wanabadilisha maana ya zile aya, wanaleta fikra za sawa. Waulize hiyo maana umetoa wapi? Kama jamaa mmoja nimemsikia, tuwe makini ndugu zangu, nao vijana wenye kujua Qur'ani ya ujanja. Kuna jamaa amezuka tena hivi, kazuka na jambo lipya, anasema mashehe wa Burundi hawaelewi maana ya riba. Usikie kisi wanabadili Qur'an. Hii umuhimu wa kurejea kwa maswahaba kufahamu Qur'an. Vijana wengi mnapenda kusikia maudio, vijana wa fasaha, mnawasikiliza, mnawapigia makofi, wale na wapotovu. Anasemaje? Sikia ujinga wake. Anakuambia riba, mashehe wa Burundi hawafahamu maana ya riba. Sababu kwenda kukopesha hela benki sio makosa, sio riba. Sababu kwenda kukopesha hela benki ni wewe na benki mnafanya biashara. Uongo wa kwanza huyo. Hivi kwenda kukopesha hela benki unataka kununua gari, ukuona benki mnafanya biashara? Hivi kweli kuna mfanya biashara yuko katika akili yake, yeye na benki ni washirika. Umekopesha utawalipa na faida. Yeye anasema benki riba ni wakati mtu ni masikini, anakwenda kwa mwenye hela, eba nikope 100,000, yeye nitakupa utanipa 125,000. Hiyo ndio riba, sababu maskini kaja anataka msaada wa deni, unamwambia atakulipa na faida. Lakini kwenda kubanki, wewe kubanki wakwenda kukope hela uzifanyishe kazi, alafu wenyewe utawalipa faida, hiyo ni sawa. Ambaye sasa maneno umeyatoa wapi? Tuangalie maswahaba walifahamu hivyo. Riba ilipokatazwa, je, walifahamu kama umefahamu wewe? Yeye anadai kwamba riba ya benki sio riba, na akasema wazi kwenye audio yake, nashangaa na mashehe wenye wanasema wanafata fahamu ya maswahaba masalaf. Anashangaa, kumbe anamshangaa Mwenyezi Mungu. Sikia kisi Allah anasema ili tufate wale waliotangulia, wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansari walladhina tabauhum. Allah anasema waliotangulia, anawasifu hii aya. Hakuna ikhtilafu ya tafsiri kwamba hii aya Allah anazungumzia maswahaba mwanzo, wasabiquna wale wa mwanzo kuingia dini, na akawatia wazi, minal muhajirina, Wale walikuwa wanaishi Maka wakamia Madina, wal ansari wale wa Madina, akasema na wale wenye kuwafuata. Sasa kuwafuata kwenye nini? Kuwafuata kwenye kununua gari, kuwafuata kununua viwanja, kuwafuata kwenye fahamu yao ya hii dini. Sasa wapi wenyewe wao wanasema unawashangaa watu kufuata fahamu ya masalafu. Sasa watu kama vile hao mbona mnakaa nao mbali vijana, watakupotezeni. Anataka, ameulizwa swala la kwenda kukopesha pesa benki, anataka afurahishe umma. Nendeni benki mkachukue hela, inajuzu. Benki ukichukua hela ni riba, ni dhambi kubwa, kaa mbali. Wajinga, hafu hadithi haleti, wanafanya Qur'an wanafahamu wenyewe Qur'ani. Sasa tufasirie hii aya, wale waliofuata maswahaba. Wewe umesema kuwafuata maswahaba unashangaa, ni aibu, makaifai, na Allah katuamrisha hivyo. Sasa watu kama vile hao utasikia hadithi hawazitaji, wanazikimbia na wanasema hawana shida ya hadithi. Akazuka tena jamaa huyu nimemsikia kwenye audio anafanya ule ule anasema kama hakuna adhabu za kaburi. Mliwahi kusikia hilo jambo mwaka juzi mwaka jana, hakuna adhabu za kaburi, lizagaa hilo. Amekaa kimya huyu, nadhani ule ule au ni mwenzake. Kwa haya mambo yote yamewekwa wazi. Sikilizeni mashekhe wa kisunna, mashekhe ambao wanakuja kuzungumzia msikitini, kwenye misikiti ya wasunna, ya wasunni, hapana wale wanatuma audio kwenye hewa wakizungumza mambo yao, umsikia anakuambia amesema mwanachuoni fulani. Hautomsikia yeye mwenyewe ni mwanachuoni, yeye kafahamu zaidi ya Abubakar na Umar na Uthman na Ali. Anahalalisha haram. Riba ni haram, ndugu zangu Waislamu. Tosheka na kile ambacho unacho kidogo. Hata mfumo wote wa ukopesha hela, ukopeshe benki, ukopeshe kwenye jirani, kama utamlipa zaidi ya zile alizokukopa wewe ni riba, kaa mbali. Hakuna mambo mengine kwamba unajua benki ni biashara, mnashirikiana. Kadhab, ni muongo, ni muongo. Kwa hiyo ukimjua Allah subhanahu wa ta'ala utafahamu maneno yake. Na hapa pointi ya mwisho sasa, kuna watu walibadili maneno kama vile vile huyo jamaa anafasiri aya kivyake, yeye hakwambii hii maana kaitoa wapi, tuletee vitabu. Sisi Ahlu Sunna tunasema bainana wa bainahumul kutub, kati yetu na wao ni vitabu. Fungua kitabu cha Kisuni, hayo maneno yako wapi? Ndio tunakwambia sisi si akili yako hatuna shida nayo sisi. Kila mtu ana akili yake, hatutaki. Ndio maana tukaamrishwa fateni. Hatukusema amri za watu waliotangulia. Amri ndani ya Qur'an ni tabia, ufuateni. Hakusema leteni mapya katika dini. Katika dunia leteni mnayotaka mapya nini, mtajijua, lakini dini ittabi'u, ufuateni wale waliokutangulia. Sasa sisi tunasema kati yetu na wale ni vitabu. Tuletee kitabu ambacho kimetaja hayo. Hatoleta, atakimbia, atajificha. Kwa hiyo mkisikia mtu wa ufasaha wa Kiswahili anataja aya zake, anafasiri anavyotaka, mwambie kitabu kiko wapi cha Ahlu Sunna kimetaja hayo, kama unadai kama wewe ni msunni. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja sifa zake ndani ya Qur'an. Itikadi yetu sisi ni kufasiri vile vile alivyosema Allah. Anateremka, wasema anateremka. Unaishia hapo hapo. Usijikalifishe anateremka vipi? Wewe gisi ulivyo, mambo yako huyafahamu gisi yanavyofanya kazi wewe mwenyewe. Kwa unataka mambo ya Mwenyezi Mungu unataka uyafuatilie, uyachimbe. Wewe mtu akikuuliza na akili yako iko wapi? Kuna mmoja atatia hapo, mwingine atatia hapo, mwingine atatia hapa, hujui. Ushakaiona inafanana aje? Na akili mambo yako huyajui, mambo ya wanadamu huyajui. Hii simu leo unapiga mtu unamwona mtu yuko Ulaya, si kawaida. Mbona ile picha imetoka kule imefika hapa vipi? Wewe yako kule anakuona vipi? Mwanadamu kapewa huyo ujuzi kafanya. Huoni, hutaki kumuuliza bana hii picha imefika kule aje? Ni hadisie kwanza. Vipi mimi namuona na yuko Ufaransa, mimi niko hapa aje? Na mimi namsikia na sauti. Hutopata majibu. Ni elimu Allah kawapa wanadamu, na unaona, unafurahi na unaamini, unafuata wanayoyasema, lakini kuja kwa Allah wanataka uchimbe ili upotee. Kwa hiyo tusi Ahlu Sunna, katika alama za Ahlu Sunna ni kukubali yale ambayo Allah yasema vile vile, na hakuna anayemjua Allah zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye anajijua yeye mwenyewe, na mtume wake katika wanadamu ni mtume wake peke yake. Kwa hiyo jina la Mwenyezi Mungu lazima liwe ndani ya Qur'an au ndani ya Sunna, hakuna fikra ya mtu. Sifa ya Allah lazima iwe ndani ya Qur'an au ndani ya Sunna, hakuna fikra ya mtu. Kwa hiyo mtu Sunni anaona haya maneno Allah anateremka, unasema anateremka, unaishia hapo. Usitaki kufikiri anateremka aje, hukuambiwa hayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mfalme.
Ana ufalme si kama ufalme wa mwanadamu. Kwa nini? Ufalme wa Allah unasifiwa kwa yote, lahul mulku wa lahul hamdu. Ana ufalme na anasifika kwa ufalme wake. Mwanadamu ana ufalme lakini asifiki, anatukanwa, anamchinja chinja, ule ni mwizi, anatesa watu, anaua, anafanya hivi. Ni mwanadamu lakini yeye ni mfalme. Lakini ufalme wa Allah hauwezi ukakosa kumsifu Allah kwa ufalme wake. Sababu gani? Yeye kila anayoyafanya anayafanya kwa hikma. Kama akupa wewe mali, ana hikma yake. Labda ungekuwa na mali ungempiga mama yako, labda ungekuwa na mali ungekata ndugu zako, ungewasemesha, ungeongea tena nao, labda ungekuwa na mali ungekuwa mtu muovu, anakunyima kwa hikma. Na huyu naye kama angekuwa tajiri angekuwa mwizi, anampa. Na wewe anakupa kidogo kwa hikma. Watoto wanazaa watoto wawili watatu, mmoja ni mvuta bangi, mwingine ni mcha Mungu. Yeye ndio amefanya hivyo Allah ufalme wake. Sasa unamtii mwanadamu, ufalme wake hauendi na sifa. Kuna kumsifu na kuna kumtukana. Kuna wenyewe wanasema ule mtu gani ule, bora hivi ametoka bana, alikuwa anatusumbua. Lakini kwa Allah sasa hii tofauti sisi na aliyetuumba. Kwa hiyo sifa zake Allah tunazichukua gisi amezitaja na gisi mtume kazitaja, bila kutafuta kujua hivi ili linakwenda vipi. Ayo waulize wanadamu wenzako. Vile vile wanadamu wenyewe wamekushinda elimu ya kidunia, huwa ulizaji imekuwaje hii leo YouTube hapa, mtu ataniona ku YouTube kesho, nimefika fika mimi siko mle, niko kwangu, lakini niko ku YouTube, nimefikaje mle? Si ndio hivyo? Hutauliza ule mtu na ule amekutia YouTube naye hajui alikwenda vipi, amerekodi ametia, lakini hujui nimefika vile vipi. Lakini kwa Allah unataka uulize masala. Kwa Ahlu Sunna ni itikadi iko kati kwa kati. Hawakupinga hichi, hawakupinga wala hawakwenda mbali kutaka kupekua, waliamini yenye Allah akasema na mtume wake alivyosema, ndio hivyo. Kwa hiyo hapa itakuwa ni mwisho wa hizi sifa za Mwenyezi Mungu. Tukijaliwa, kinachofuata ni itikadi ya Ahlu Sunna kunako mitume wa Allah Azza wa Jalla. Hichi kitabu kinatufunza hivyo itikadi. Kwanza sifa zake, sifa za Allah hakutaja zote, kataja baadhi ili na zingine tupimie kwa hizi. Ukisikia sifa ya Mwenyezi Mungu, yeye ni Ar-Razzaq, ni mwenye kuruzuku. Usitaki anaruzuku vipi? Wewe fanya sababu tu, alafu mwachie Mwenyezi Mungu. Fanya sababu za halali, mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala, anavyoruzuku anajua yeye. Wewe unafanya kwa bidii haupati, yule kaanza jana amepata, ni yeye ndiye ameamua hivyo. Wewe fanya sababu tu za halali, yengine mwachie Azza wa Jalla. Kwa hiyo baada ya hizi sifa tukijaliwa Jumanne ijayo tutachukua al-imanu birrusul, kuamini mitume. Kwenye itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa tunaamini mitume vipi? Kwa hiyo tunaachia tuishie hapa. Shekhe, labda mna maswala kumuuliza shekhe, inshallah bado kuna muda kidogo. Wa ilmu inda Allah ta'ala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.